Sma, utabiri wako ulioutoa Mei mwaka huu, ilikuwa tarehe 23, umetimia. Donald Trump amenusurika jaribio la kuuawa.
Ndio.
Ulifikiria nini mpaka kuhisi kwamba hiki kingetokea?
Unajua Fuse ina misingi yake ambayo ni facts and logic, alafu kuna formula nyingine tunayotumia ambayo ni kujoin dots. So unapo join dots inakupa taswira ya kitu gani kutegemea. Unajua visionaries wengi, watu wenye maono wengi, sio kwamba watu huenda wengine wakadhani kwamba kuna nguvu za ziada. Asilimia kubwa ni kwamba Mungu amewapa upeo wa kuweza kuanalyze mambo na kujoin dots, alafu ikawapa kwamba kwa information hizi na mwenendo huu wa hivi vitu tunachotegemea ni kitu fulani baada ya muda fulani. So kwenye ile nani nilishaona trend iliyokuwepo na nilishaona geopolitics za kidunia jinsi zilivyo na kudondoka kwa hegemony, ule mfumo wa mmoja ambao una rule dunia. So nilishaona kwamba huku tunapoenda na hivi vitu vinawaathiri. So nilisha join dots, nikaja nikatoa utabiri kwamba kuuawa kwa viongozi, lakini vile vile wengine watakaojaribu kuuawa, na ndo kama hichi ambacho kimetokea. Na mwanzo wa mwaka nilipoanza mwanzo wa mwaka huu, kuna baadhi ya vitu ambavyo niliongelea kwamba vita na tabiri. Na nikisema utabiri, naomba hapo watu watofautishe na kitu kimoja. Sio utabiri ule wa kupiga ramli, hapana. Yaani hii ni kwamba kutokana na information na mwenendo huu ukiendelea kama ulivyo, then tunategemea kwamba tutafika sehemu fulani. So nilitabiri baadhi ya vitu ambavyo nilisema vitakuwepo, na moja ya vitu niliongelea kwamba kuna chaguzi nyingi ambazo zinafanyika mwaka huu, na hizo chaguzi ni za nchi ambazo zina umuhimu katika geopolitics. Na kwa hiyo tukijoin dot ya makala ambayo mwisho niliyoyatoa ya lobby kwenye ya kupandikiza viongozi katika baadhi ya nchi, na tumeiongelea, ukaja na huku utabiri ambao niliutoa wa baadhi ya viongozi ambao huenda wakauliwa na huo mlengo ambao mmoja wapo tulimwongelea pia ni Trump. Unaona kabisa kuna dots zinakuja kujoin huko mbele. So hivi ni vitu ambavyo kutokana, unajua mwisho wa siku hichi ndio kitu ambacho watu wanatakiwa uelewe. Kwanza siku zote mimi wanamtanguliza Mungu, na ninasema sio akili yangu wala sio uelevu wangu, basi ni neema tu ya Mwenyezi Mungu ambaye amenineemesha. Kuna baadhi ya watu ambao wanasoma hizi information ziko kwenye internet, mtu yote anaweza kaenda akasoma, mtu yote anaweza akakariri, lakini kinachotofautisha wengi ni uwezo wa kuiangalia ile information katika sura tofauti na kuread between the lines na kuona kitu ambacho kimejificha nyuma ili kuweza kukupa taswira kitachokuja huko mbele. So kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo so far tumekuwa tunaviongelea na vinaenda vinatokea. Na Trump, kuongelea tu kwa ufupi, there is no way ataruhusiwa arudi madarakani. Yaani watatumia njia yoyote, hata kama ni kugairi uchaguzi, hata kama ni kusababisha janga kubwa ambalo litasababisha watu wasipige kura katika utaratibu wa kawaida, aidha wapigie manyumbani. Na moja ya mchezo ambao wanaucheza ni wale migrants. Watu wengi wanashangaa kwa nini wazamiaji haramu wale wengine wanaita aliens kutoka baadhi ya mataifa kwa Latin America kuja kule. Ile ni moja ya mbinu wanayotumia ule upande wa pili kuongeza idadi ya watu ambao watapiga kura kwa upande wa ule wa chama cha Biden. So kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja, na nishatabiri nadhani kama mwezi mmoja uliopita kwamba within the next 3 months, ndani ya miezi mitatu inayokuja, kuna tukio kubwa sana litatokea duniani. Umeona eh? So ni vitu ambavyo tumeviongelea, na mimi siku zote huwa nasimama na ninachokiamini, hata kama kwa kipindi kile ambacho nakisema najua watu wengi hawanaweza wasikielewe na kisiwe relevant back then, lakini huwa nasimamia, na siku zote huwa tunasema kwamba muda ndo rafiki wa Fuse, muda ndo rafiki wa ukweli. Kwa hiyo Tumeona kilichotokea.
Okay, so kuna ripoti hapa ambao wanasema ni unconfirmed kwamba huyu jamaa aliyeshoot, aliyetaka kumuua Donald Trump anaitwa Thomas Crooks, yeye alichangia kampeni ya Biden. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni political motivated, kwa maana ya kwamba jamaa ni shabiki wa Biden. So unahisi hili tukio kwa haraka haraka litabadilisha upepo kwa namna yoyote, namna kampeni zinavyokwenda, na je, linaweza likawa ni faida kwa Trump kisiasa?
Yes, kwa upande wa Trump kisiasa imezidi kumpropel kwa sababu nature ya binadamu huwa wana nature ya kumwonea mtu huruma, mtu labda ambaye anaonewa ambao au ni underdog au vitu kama hivyo. Ila mimi binafsi kwa akili yangu inaniambia yule sio muhusika, yule ni scapegoat na wameshamuua. Hiyo inaitwa tying off loose ends. Kwa hiyo kama amekufa there is no ushahidi wote anaweza akanani. Yule ana miaka 20, wameitie na ishu ya kama ni chama cha mpinzani ili kuweza kutoa kama cover story ionekane kwamba ndo uhalisia, lakini mimi binafsi naamini yule sio muhusika. Cha kwanza. Cha pili nigusie tu, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba it's staged, kwamba Trump ameitengeneza mwenyewe. Naomba niseme kwamba mimi kwa analysis yangu Trump hahitaji kufanya hiyo kwa sababu ratings zinaonyesha kwamba yeye yuko mstari wa mbele kushinda, hahitaji kutumia nguvu hiyo ya ziada. Alafu ukiangalia psych profiling ya Trump, hana tabia hiyo ya kutengeneza false flag or scapegoat, au hana tabia ya kuwa muongo muongo. Kwa hiyo hahitaji kutengeneza kitu kama hichi kwa ajili ya kumpropel, ila kitampa faida hata wale watu ambao walikuwa wako let's say, kwa sababu kuna watu ambao ni staunch ally wa Trump, wao piga huwa watampigia kura. Kuna watu ambao ni staunch allies wa Biden, piga huwa watampigia kura. Alafu kuna wale ambao wako katikati wale, sasa wale watakuwa swayed na hili tukio.
Okay, unasema huamini kama Thomas Crooks ni kama vile amekuwa mbuzi wa kafara, lakini ushahidi wote unaonyesha yeye ndo alikuwepo pale kwenye hicho kibanda, alikuwa na bunduki AR nadhani wameitaja.
Yes.
Mpaka sasa hivi hiyo ndo story kwamba huyu ndio aliyemshoot rais na mgombea urais Donald Trump. Kama si yeye, assumption zako ni nani? Nani anaweza kawa anataka amuondoe Trump?
Moja kwa moja ni upande wa naipa asilimia kubwa sana upande wa the military industrial complex, kwa sababu the last five presidents wa Marekani wote wamepigana vita, kasoro Donald Trump ndo rais pekee ambaye hakupigana vita. Hakuna kitu ambacho kina faida kubwa sana kama arms sale. Vita ni biashara kubwa sana, na ameshasema so far, tukiangalia Ukraine peke yake amechukua over $200 billion za misaada kwenda nani, alafu it's unaccounted for, yani kapewa hela ambazo hazina accountability yoyote. Trump kashatangaza, mimi nikiingia madarakani within one day namaliza vita. Kwa hiyo inamaanisha anakata mirija ya faida zile ambazo zilikuwepo. So moja kwa moja kuna kitu kinaitwa cui bono kwenye investigation. Maana yake who benefits, nani anayefaidika? Moja ya watu ambao unaweza ukaangalia kwa haraka haraka na akili yangu navyonituma kwa hizi information tulizonazo, zikitokea information zingine tofauti, huenda nikabadilika kutokana na hizo information, lakini iliyopo naweza nikasema ni the military industrial complex na everybody around there. Kwa hiyo huyu ni mbuzi wa kafara, na mimi waga sinaga haraka, huwa ninasema alafu time will tell. Sioni viashiria vyovyote. Unajua hata ukiangalia angalia juzi tuliongelea kwamba hata vyombo vya habari, kuna vyombo vya habari ambavyo vina support Democrat na kingine Republicans. Angalia CNN jinsi walivyoripoti, wameripoti hivi, Trump's speech has been interrupted by shooting. Badala ya kwenda straight forward wakasema kwamba an assassination attempt against Trump. Umeona jinsi walivyoripoti, kwa maana kwamba speech au speech kwa Kiswahili tunahitaji
Hotuba.
hotuba ya Trump imekatishwa kwa sababu ya kwa risasi ya hiyo, na paraphrase jina nani, yani maneno kamili, lakini hiyo ndo paraphrase.
Kwa hiyo unaweza kuona hata jinsi wanavyo present, unaona kabisa huu sio uhalisia, na hii ndio shida ya mainstream media. I'm telling you, only time will tell. Sasa hivi hii ni breaking news. It's still very too early, bado ni it's too early kuanza kupata information, lakini moja kwa moja kwa mtu ambaye naturally ana instincts na ana logic za kujoin dots, muuaji ameshapatikana haraka kiasi hicho, na kuna taarifa ambazo zilionyesha kwamba kuna mtu alimuona huyo muuaji anaenda kupanda kule, akazitaarifu polisi na akataarifu Secret Service. Secret Service ndo sisi tunasema usalama wa taifa, ambao ndo wana jukumu ya kumlinda Trump pamoja na Biden na viongozi wengine wa juu. Walipewa hiyo taarifa and they took no action at all. Ila sasa hivi wanakuambia tumeshamkamata ndani ya muda mfupi na ameshakufa. Mi wanapenda nitengenezee watu taswira. Kuna movie na washauri watu waende wakaangalia, inaitwa The Shooter ya Mark Wahlberg. Bob Lee Swagger jina lake. Mtu akienda kuiangalia hiyo movie itampa kataswira ya kanachoendelea sasa hivi. Ila at the end of the day no, kuna series wameitengeneza baada ya movie, lakini movie ilitoka 2007 ya Mark Wahlberg inaitwa Shooter.
Itakuwa ni series ile, it's a series. Okay. Okay.
Yes, kwa hiyo yes, mtu anaweza akaenda akaiangalia hiyo, ukaenda kwa ukaicheki. Oh, kuna movie nyingine ukitaka kujua, yaani kuna okay, naomba niishie tu kwenye movie hiyo moja iwatoshe. Tutakapo, by the way, watu ambao hawajui, sasa hivi niko Morogoro, niko maporini huku kidogo, lakini wana Fuse, wana SnS waga ni priority, ndio maana tunatengenezea hii kwa simu. So at the end of the day, as information zinavyokuja, tutaendelea kupanda zaidi, lakini mimi binafsi outright, kutokana na experience yangu nayosema yule sio muhusika, yule ni mbuzi wa kafara. Time will tell.
So Sma, kila laheri na unafahamu leo Jumapili tuna record GPS, so bila shaka voice notes zitahusika ili wana SnS waweze kusikia pia mchango wako, au sio?
Yes. Tutakuwa nao pamoja sana.
Pamoja sana.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.